Alright guys, karibu kwenye Kona Maisha, ambapo leo kwenye Kona Maisha tutaangalia ni kwa nini unaweza ukachangia pointi ya msingi kabisa, pointi yenye mashiko wakati wa kikao, au inaweza kuwa ni certain conversation au kwenye argument ya aina yoyote ile, unachangia point ya msingi, lakini unaona wale watu like hawakusupport kabisa. Yaani kwamba wengine wanaweza kukaa kimya kama wakawa wanaongelea chini chini. Umewahi kujiuliza kwa nini? Yaani unajua kabisa umetoa point ya maana, point ya msingi, lakini wale watu wakawa wamekushit, yani wakakaa kimya kabisa. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Basi hizi ni sababu ambazo zitakusaidia wewe kutambua kwamba kwa nini wenzako wamekusupport au hawajakusupport. Moja, ikitokea upo kwenye kundi ambalo wengi wana uwezo wa chini wa kufikiria kuliko wa kwako, wale watu watakupinga bila sababu. Yaani watakupinga tu hamna bila sababu, au huenda hata wasikujibu chochote, wakakaa kimya, yaani point yako ikaonekana like shit, ikafukiwa kabisa huko. Lakini kuna kundi la pili, ikitokea wale watu ambao upo nao pale wana uwezo sawa na wa kwako wa kufikiria, wale watu watakusupport na wataongeza pointi zao. Na tatu, ikitokea wale watu uliokuwepo nao lile eneo wana uwezo wa juu wa kufikiria kuliko wewe, wale watu kama kile kitu hakijawa correct, watakupinga, watatoa sababu za kupinga na kuweka hoja yako kuwa sawa. Kwa hiyo unatakiwa utambue pale unapokuwa unafanya conversation, unafanya maongezi, kunakuwa kuna kundi la aina tatu ya watu, unatakiwa utambue uko kwenye kundi gani la watu. Kwa hiyo it's better kama umeona upo kwenye eneo ambalo wale watu wana uwezo mdogo wa kufikiria kutokana na point uliyochangia labda ni ya msingi, uliyochangia labda ni ya msingi kabisa, unaiona hii point ni yenyewe, basi usilazimishe kubishana nao sana, just kaa kimya. Ndio maana wanasema kwamba mwelevu hukaa kimya. Utakaa kimya sehemu ambayo unaona like nguvu yako inaenda bure. Kwa hiyo kaa kimya, wape nafasi wachangie mawazo yao yaende sawa. Lakini ukijiona kabisa uko na watu ambao labda wamekuzidi uwezo wa kufikiria, kutoa point wana correct vizuri, then unakuwa na uwezo mzuri wa kushare points zako na kufungua mawazo yako. Lakini ukiona wenzako wote pale wanakupinga bila kutoa sababu, my dear, you are in a wrong level. Kwa kaa kimya, ndugu yangu, utakuwa kwenye level ambao wenzako wanafikiria mafupi, hawana uwezo wa kufikiria kama wewe. Kwa hiyo cha msingi ili kujiokoa, utakaa kimya na kuendana nao, kwa sababu huwezi ukalazimisha sehemu ambayo sio ya kwako. You need to understand your place. That's all. Kwa next time unaofanya conversation, jitahidi sana utambue upo na kundi la aina gani la watu.